اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu, katika kipindi kilichopita tuliishia hadithi ya tatu ambayo tuliisoma, lakini tukasema kwamba kuna sehemu hapa tutakuja kutoa kisa kutokana na hadithi hii imegusa lile jambo ambalo haya mambo tunayofundishana. Miongoni mwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, ikiwemo kutoa shahada, ikiwemo kukubali Mtume Muhammad, kutoa shahada, kufunga, kusimamisha sala. Tukasema kwamba hii sala, ndugu Waislamu, ndio nguzo yenyewe ya dini. Yule mtu ambaye mwenye kusimamisha sala ndio kasimamisha dini, na mwenye kuivunja sala, kuiwacha sala ndio kavunja dini. Tukasema wa ita zaka, hapa ndo mahalu shahidi palipotufanya tuirudie tena hii hadithi ya pili. Wa ita zaka, na kutoa zaka. Tutadili na hapa na ndio kipindi chetu kitaishia hapa, kwa sababu hadithi ambayo tulikuwa tumeshaisoma tutakuja kuendelea tena hadithi katika kipindi kinachokuja. Tutakuja kuendelea katika hadithi ambayo inasema masala ya maumbile ya mwanadamu katika tumbo la mama yake inakuwa kuwaje. Ndugu mtazamaji, wa ita zaka, na kutoa zaka, yani kwamba kutoa zaka leo, kwa sababu ya kutuacha kutoa zaka ndio maana maisha yamekuwa magumu, kwa sababu kuna haki za viumbe wengine vimo mle ndani, hatuvipeleki kwa wenyewe, tunalimbikiza tunalimbikiza, hatima ya siku yanazalikana maradhi. Na kama ingelikuwepo tunafuatilia zaka, basi ombaomba wasingalikuwepo, watu wale wa maisha magumu wasingalikuwepo, na mayatima wasingalinyanyasika, na wajane wasingalinyanyasika, na hatimaye watu wote tungelikuwa na maisha, japo tusingekuwa maisha sawa, lakini tofauti yetu isingekuwa kubwa kama ilivyo hivi sasa. Mmoja katika mzee ndio imenirudisha hadithi, kisa hichi kimenirudisha katika hizi hadithi hii. Huyu bwana alikuwa ni maeneo ya visiwani, alikuwa mkulima mzuri sana wa mpunga, na mpunga una sheria pia kuutolea zaka. Mpunga una sheria pia kuutolea zaka. Sasa huyu bwana ilikopo maeneo yale ya visiwani, wanakwenda tena mashambani zaidi, wanavuka, kuna bawe, msimu ule wa maji yanaingia, wanavuka kwa mitumbwi, wanakwenda huko, kuna kisiwa kingine huko kwenye hicho kisiwa maji huwa yanaingia na kutoka, ndipo wanapolimia mipunga maeneo ya visiwani hii ya huku. Sasa kilichotokea, huyu bwana ilikopo kila akilima mpunga kila mwaka kule kule, akishapiga ule mpunga akauchukua vizuri akaupeki kwenye viroba, basi yeye hutoa fungu la zaka kule kule shamba, kabla hawajabeba ile mipunga kupakiza kwenye mitumbwi kurudisha huku sehemu ambayo wanayoishi. Huyu bwana ilikopo akipata mpunga wake, kiwango cha zaka anaweka pembeni, cha mayatima anaweka pembeni, cha wasiojiweza anaweka pembeni, uliobaki anauza au anakwenda kutumia yeye na familia yake. Huyu bwana mwaka mmoja ukatokea, kashaandika, kwa sababu ni viroba vile wanaweka mpunga alafu wanaandika majina kwa makapeni kwamba mzee fulani mzigo wa mzee, sababu ile mizigo yote inabebwa pamoja kwenye mtumbwi. Sasa kuna mwaka maji yaliingia kama kawaida, yalikuwa mengi sana. Wamemaliza kupiga mpunga, yule bwana katenga fungu lake la zaka, fungu la wasiojiweza, fungu sio la mayatima, sio fungu la ni mwenyewe anajua, lakini fungu la zaka lazima atoe, na akaandika kabisa na makapeni. Basi mizigo ile, wale watu wa mitumbwi wao wanakuwa kama vile wapo katika kazi, wanakwenda kuwahamisha watu kule kwa ujira, aidha wanawalipa mpunga au wanawalipa pesa. Sasa yule bwana wa mtumbwi amekwenda kule kuwahamisha, umechukuliwa mpunga wa yule mzee umewekwa, umechukuliwa na mtu mwingine umewekwa, umechukuliwa na mwingine umewekwa, watu kama 5, 6, 7. Sasa bahati mbaya inakaribia ng'ambo kuvuka, karibu kama kiasi cha dakika kadhaa tu kuvuka, ule mtumbwi ulikuwa mzigo ni mkubwa sana, ukapinduka ule mtumbwi, ina maana mpunga ule ukazama katika maji. Mpunga tena ukizama kwenye maji ndo hamna kitu.
Kilichotokea, kwa sababu wale wahusika wenyewe huwa hawapandi kwenye mtumbwi ule kwa sababu wataongeza uzito zaidi. Yule bwana anakuwa mbebaji tu peka yake, kila mmoja mzigo wake anaenda kuusubiria ng'ambo. Wale wakatangulia na mtumbwi mwingine. Walipofika kule ng'ambo, ule mzee kaenda kwake, kila mtu kaenda sehemu yake. Sasa ikaja taarifa kwamba mizigo yao imezama kwenye maji. Yale maji, kama ukumbuke mtazamaji, liye kama ni bawe, lina mtindo wa kuingia maji na kutoka. Sasa maji yalikuwa kidogo kipindi hicho, yalikuwa ni mengi. Wanakuja kupewa taarifa ya mzigo kwamba imezama katika maji. Basi walivyopewa taarifa, wengine wakawa wanalia, wengine wanasema mikosi. Ilipomfikia huyu mzee ambaye huwa anatoa zaka kule shamba, alipoambiwa mpunga wako umezama kwenye maji, si wa kwako na wengine wote hakuna uliokoka, nimejiokoa mimi tu na nafsi yangu. Sasa yule mzee akasema, mimi mbona mpunga wangu haujazama, upo? Watu wakamwona kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Anasema mimi mpunga wangu upo, hauwezi kuzama. Sio wa kwako wewe tu, na ya wengine wote imezama. Ndugu yangu mtazamaji unaonifuatilia, penda sana kutoa sadaka, wallahi alazim. Kama nguvu ya zaka hujafikia kiwango cha zaka, toa sana sadaka, toa sana, toa sana. Mungu atakuprotect na majambo mazito ambayo wewe hukuyafikiria kwenye kichwa chako. Huyu mzee alipopewa taarifa anasema, mimi mpunga wangu haujazama. Utazamaje mpunga wangu na kati Mungu mimi wa kwake nishampa, atachukueje tena ya kwangu mimi? Mungu ushampa ya kwake. Mimi Mungu nilimpa kwa haki, nishatoa haki yake Mwenyezi Mungu kule. Huku ile libakia ni mimi tu kuja kuchukua ya kwangu, na nishaandika mpaka majina na alama nimeweka kwamba mzigo huu nishampa Allah nafasi yake. Wallahi alazim, baada ya wiki mbili maji yale kunywea kurudi, yule bwana ananiambia, wewe niambie ulipitia wapi? Alimpa tu ramani, nilipitia maeneo haya. Sema mimi kwangu hauzami. Watu wenye yakini. Baada ya wiki mbili ile bawe kuanza bawe lile la maji kurudi kurudi kurudi, watu wakasema jamani, ile mipunga kumbe haikuzama, twendeni, kuna sehemu inaonekana. Wakakusanyika kwenda pale kunyanyua viroba, wanakuta ni jina tu la yule mzee limeandikwa. Jina la yule mzee. Huyu si mzee fulani huyu, kwa sababu makapeni haifutiki kwenye kiroba. Huyu mzee fulani, huyu mzee fulani, vilibaki kama ni magunia yake, sio ilikuwa ni 7 sio 8, ya yule mzee yalibaki pale pale, na ule mpunga haukuota hata kidogo. Magunia yale mengine yote yameondoka na maji. Subhanallah. Kisa cha kweli ndugu yangu mtazamaji, wallahi kimetokea visiwani hapo. Tena sio zama za maswahaba, karibuni tu. Karibuni tu, wala si mbali. Yule bwana anachukua ile mizigo, anaibeba, anaitisha watu waitute, wabebe, wapeleke ng'ambo. Kweli mpunga wote uliloa, kauanika tena ule mpunga ukakauka, akashindia tena kwenye viroba, kachukua lile fungu la zaka kawapelekea wenyewe. Alhamdulillah. Mbona mzee huyu anaambia kwamba mimi haki yangu Mungu hawezi kuchukua haki yangu kwa sababu yake nilishampa. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, umepata riziki kidogo, toa sadaka. Umefika kwenye grade ya kutoa zaka, toa zaka. Uwezo wa kutoa zaka unao kila mwaka, toa zaka. Huna uwezo, toa sadaka. Mungu atalinda wewe, kiwiliwili chako na mali zako, na Mungu atakuongezea. Kwa ajili hiyo nilitaka nikitoe kisa kutokana na ile hadithi ambayo alielezea Umar kupitia hadithi ya Mtume sallama ambayo tuliohadithiwa kutokana nguzo za Kiislamu. Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, miongoni mwa nguzo tano hizo wa itai zaka, na kutoa zaka. Kama kiwango cha zaka hujafika, basi toa sana sadaka. Ndugu mtazamaji, tutoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale penye mapungufu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatustiri katika mali zetu na atatufanyia wepesi katika majambo yetu, kama huu mnada unasikia wa kamera, wa laptop na vitu vingine, na si mie tu, kokote kule utakaposikia kuna kitu cha Uislamu kinahitajika, mfano kujenga madaris, mfano sisi kuna sehemu mtaani kwetu kuna boma linauzwa la nyumba, basi pale ule mtaa ulitamani lile boma linauzwa milioni 9, subhanallah. Milioni 9 si milioni 10, lishafika mpaka kwenye linta. Boma lile unalinunua, unalitengeneza vyumba vya madrasa. Tulifikiria hivyo, lakini mwenye nguvu ni nani? Hamna mwenye nguvu. Laiti kama mtu ataguswa aje tununulie lile boma, tena aliandikishe kwa jina la madrasa, tena alitolee na wakfu, atuachie pale, tufundishe watoto, tuwahifadhishe watoto maneno ya Allah, utapata jaza yako kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini aula yote tunawakumbusha tena na tena kutoa zaka, kutoa sadaka, kuna baraka Kubwa sana. Ndugu mtazamaji, sina la ziada, mimi ndugu yako Maalim Shabani, tukimalizia hadithi yetu hii ya 40 Nawawi, hadithi ya tatu. Allah akituafikisha time nyingine tutakuja kusoma hadithi ya nne, tutaendelea insha Allahu taala mpaka mwisho wa kitabu chetu. Wassalamu alaikum. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.